Subscribe Miujiza TV.
Mtazamaji wa Miujiza TV, karibu katika kipindi chetu pendwa cha Social Click. Usisahau kwamba uko na mimi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi ni Kiss B the one and only, lakini leo tuko tumetembelewa na mgeni wetu hapa, ni msanii chipukizi wa aina ya mziki wa singeli, anaitwa CK Khan, lakini ataenda kujitambulisha zaidi ili tuweze kumjua kiundani zaidi na ataelezea baadhi ya changamoto ambazo nakutana nazo na ni kitu gani ambacho anataka kushare na wewe mtazamaji wetu. Hivyo basi tuweze kumsikia aweze kujuza ni kitu gani ambacho anahitaji kutoka kwako wewe unayemfuatilia muda huu. Mambo vipi?
Poa. Kwa majina naitwa Isiaka Ibrahim au kwa jina la usanii naitwa CK Khan.
CK Khan.
Yes.
Na CK Khan, unaweza ukaniambia jina lako hili la muziki ambao unaotumia katika sanaa limetokana na nini au ni kitu gani ambacho kilikuvutia zaidi mpaka kutumia jina hilo?
Mara kwanza ilikuwa ni changamoto jinsi watu wanavyoniita. Na jina langu ni Ishaka. Sasa Ishaka watu wakajua mwingine si Isaka, Isaka, kwa hiyo nikaona kwa nini nisilifanye ilipungue ili mtu awe urahisi. Kwa hiyo nikapunguza katika ile C nikatoa C na huko mwisho nikachukua K, kwa hiyo nikapatikana neno CK. Ile Khan ni mbwembwe.
Okay. Kwa hiyo jina lako hilo ni kama nickname ambayo ulikuwa unaitumia.
Yes.
Okay, sasa CK Khan, ningetaka kujua baadhi ya vitu kutoka kwako. Wewe ni msanii wa mziki wa aina ya singeli. Hivi unaweza kuniambia ni kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi mpaka kuingia kwenye tasnia ya mziki wa sanaa ya singeli?
Kwa mimi kwa mara kwanza nilikuwa nafanya tu kama kujiburudisha tu mwenyewe, lakini baadaye sasa ikaja kutokea kwamba watu wananiambia, "Mwanangu, mbona unaweza ukafanya kitu, unajua fanya." Ndio nikaona basi naweza nikafanya kitu. Na pengine nikiangalia hivyo baadhi ya wasanii kama kina Meja Kunta, kina Msizo Mofan wananivutia. Kwa hiyo labda nikaona kwa nini na mimi nisifanye nikawa serious. Yeah.
Sawa, ni kweli, lakini katika jamii yetu ya sasa hivi tunaona kabisa mziki ambao tunauona kama ni mziki wa ajabu ni mziki wa aina ya singeli. Sasa wewe, sijui kwa upande wako una mtazamo gani kuhusu mziki wa singeli? Wewe unauonaje?
Kwa maono kila mtu ana maono yake, lakini sio wote ambao wanafikiri hivyo wanavyofikiri. Kwa ni jinsi ya mtu unavyofikisha ujumbe katika jamii. Yes, kwa ni hivyo.
Okay, kwenye mziki wako labda ulishawahi kurekodi au na baadhi ya nyimbo ambazo ushawahi kufanya?
Na nyimbo nisha kufanya kwa producer Keki ya Miujiza pale kwa studio yake ya Shadnaz Record.
Producer nani umesema?
Keki ya Miujiza.
Okay, sasa mpaka sasa hivi umekuwa na nyimbo takriban ngapi?
Kwa sasa hivi na nyimbo 4.
Nne.
Yes.
Umetumia muda gani kuzifanya hizo nyimbo?
Ni muda kuna muda kwa sababu sio mtu ambaye na management, kwa imechukua muda kidogo kama almost mwaka na nusu hivi.
Mwaka na nusu. Na umegusia kitu ambacho kinasema kwamba haujakuwa tayari na management kwa sababu kwamba hamna mtu ambaye anakumanage au anakusupport. Wewe swala hili unalichukuliaje au uko kwenye plani gani kuhusu kuwa na management?
Unajua katika mziki kwanza wewe fanya una nini, mtu akuone una kitu gani, mambo mengine atapata baadaye. Unajua unaweza ukawa una management lakini unachokifanya ni bovu. Kwa fanya ili watu waone, yaani mtu mwenyewe avutie kwamba huyu ndugu kweli ana kipaji. Kwa hiyo ni hivyo, yao mengine atakuja.
Sawa, sasa kwenye jamii ambayo unaishi au watu ambao wanafuatilia kazi zako ni wanaonekana kwamba wanavutiwa na wewe au mapokezi yao yako vipi kwa mziki wako?
Kwa mara ya kwanza ilikuwa ni ngumu. Unajua kila mtu ana aina yake ya kumwamini mtu. Mara ya kwanza ilikuwa ni ngumu sana kumwambia mwanangu atafanya kazi kufanya nini. Lakini kadri zidi ninavyozidi kufanya watu wanaamini. Kwa hiyo yani mdogo mdogo sasa hivi nashukuru Mungu kidogo na company ndani.
Sawa, basi mimi ningependa kukuuliza swali moja la uzushi. Wewe ni msanii wa singeli na Tanzania kuna wasanii wengi mbalimbali wa singeli. Ni msanii gani ambaye unavutiwa naye zaidi au unawishi kufanya naye kazi kwenye mziki wa singeli?
Wish natamani siku moja nije kufanya kazi na MC Zomofa.
Kwa nini yeye?
Yaani napenda jinsi anavyoimba, jinsi mashairi yake anavyoimba. Mtu ambaye akiandika wanafikiria vitu tofauti tofauti. Kuna wengine mtu anaweza akaimba nini lakini anabadilika. Sometimes ataimba maisha ya kwake mwenyewe, ataimba maisha katika jamii yanavyoonekana hivyo, yani napenda hivyo.
Ya, mtazamaji wa Miujiza TV, tulikuwa hapa na msanii wa Singeli. Sasa tumeweza kujua vitu vingi tofauti tofauti kutoka kwake, lakini sasa tungependa kujua kitu cha mwisho, ni changamoto gani ambazo anakutana nazo katika mziki wake wa tasnia ya Singeli. Kwa hiyo ningependa kujua ni changamoto gani ambazo unakutana nazo wewe kwenye tasnia yako ya mziki.
Changamoto zipitia mimi kwamba sina management. Kwa hiyo kuna muda inabidi nifanye kazi mwenyewe, nafanya kazi mwenyewe, napata hela hivyo kidogo kidogo, naenda na rekodi ngoma. Kwa hiyo inakuwa inachukua muda sana. Yaani sometimes unaweza kutoa ngoma mpaka watu washaanza kukusahau yani. Kuja na watu nyingine. Kwa hiyo changamoto ni hiyo kwamba najitafutia mimi mwenyewe. Kwamba nitafute mwenyewe, nichange change nizipate, niingie studio nikafanye kazi. Kwa hiyo changamoto kubwa ni kwamba sina management.
Na unatafuta management, si ndio?
Yes.
Sawa, lakini pia ni wito gani ambao unaweza ukawapa vijana ambao wanaonekana kuwa mtaani na kutokufanya kitu chochote? Wewe unawashauri vipi?
Nashauri kwamba tufanye kazi. Kama mtu una kipaji, pambana katika kipaji chako. Huwezi jua siku moja itakuwaje. Unajua mtu anaweza kuwa anakaa tu, hata Mungu mwenyewe akakupa kwa kuwa umekaa. Fanya kitu, Mungu atakubariki katika kitu unachokifanya. Yes.
Okay, mtazamaji wa Miujiza TV, hapa tumefika tamati ya kipindi chetu pendwa cha Social Click. Nilikupo naye msanii chipkizi wa aina ya Singeli. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa kuhudhuria katika kipindi hiki, lakini pia usisahau kushare, kulike, lakini pia kusubscribe channel zetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zinazotoka kwenye Miujiza TV.
Social Click on Miujiza TV.